Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu sana. Karibu katika sala ya usiku wa saa 9. Nina imani ya kwamba Mungu yupo upande wetu. Hebu tamka maneno yafuatayo hapo ulipo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Tazama Bwana, ninajiachilia mbele zako. Mimi ni mhitaji mbele zako. Ninaomba uyalinde maisha yangu usiku wa leo. Ninaomba ulinde familia yangu, mimi pamoja na kazi ya mikono yangu. Asante Bwana kwa majeshi, kwa maana upo upande wangu. Nipatie afya njema na ushindi juu ya mahitaji yangu yote. Amen. Basi na kuombea hapo ulipo, tulia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba juu ya ndugu huyu wakati huu wa leo. Ninajua Bwana yuko na mahitaji mengi. Ninahitaji Bwana ukapate kumpatia majibu ya mahitaji yake kupitia maombi haya, kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo. Kama anasumbuka na magonjwa, akawe mzima kuanzia sasa, wa afya kabisa. Kupitia damu yako ya thamani, ukamtakase kuanzia kuna utosi hadi kuna uwayo wa miguu yake. Tazama yako mahitaji yake yote ambayo anahitaji, Bwana ukamfanikishe ndani ya mwaka huu kabla hujaingia mwaka mwingine. Kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba yote yanawezekana na yakawezekane juu ya maisha yake kuanzia sasa. Nami ninatamka ushindi na baraka tele zikaambatane yeye kwake pamoja na familia yake nzima. Bwana, kama hana kazi, Bwana Yesu kampatie kazi kutoka kwako, maana ujira unatoka kwako Bwana. Umfanikishe katika malengo yake, ili kwamba apate kipato cha uchumi, akainuriwe kiuchumi. Kama ni kwenye biashara, Bwana ukamfanikishe katika biashara yake. Kama hana mtaji, Bwana ukampatie mtaji kupitia muujiza wako yeye Yesu Kristo, maana anakuamini wewe, ndiyo maana anasikiliza maombi haya. Anaamini ya kwamba maombi yana nguvu na yakatengeneze njia pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kila ina ndoto mbaya hazina nafasi, ndoto za kuzimu, ndoto zote za kichawi, za kipepo, ziachie kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya hazina nafasi, nazifuta juu yako. Kila ndoto chafu haina nafasi juu yako. Baba akulinde. Bwana Yesu kamlinde ndugu huyu kupitia uweza wako, umfanikishe kwa malengo yake yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Endelea kuamini, endelea kusikiliza maombi. Amen. Shalom shalom.